Yes, asante na karibu sana The Minutes TV. And right now nitakuwa nakuletea zile story ambazo zina trend kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi naitwa Bonish David na leo nina story ambayo imekuwa karibu sana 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 na maisha ya kibinadamu. Imekuwa si kawaida sana kwa mawazo ambayo binadamu wa kawaida aliweza kuyachukua, lakini imekuwa ni rahisi sana kuyapokea baada ya Diamondplatnumz kuonyesha support sana kwa baba yake, namzungumzia Abdul. Mzee Abdul bwana alikuwa ameachia moja kati ya kipande chake ambacho kinapatikana kwenye hiyo nyimbo. And of course kimeshangaza watu wengi sana. Ni kipande ambacho kimetrend sana through Instagram, Facebook, Twitter, kote na kote. Lakini kubwa zaidi ni kumuonyesha Diamondplatnumz kusapoti mziki wa baba yake kupitia status ya Instagram ya Diamondplatnumz. Aliweka video ambayo inamuonyesha baba yake mzazi na akaandika caption kwamba kubwa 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 la Masimba, kubwa la Masimba, namzungumzia baba yake ambaye ni mzee Abdul. Lakini kubwa zaidi Mama Dangote naye alimvutia waya baadhi ya interview ambazo alikuwa amezifanya mzee Abdul. Anasema kwamba alivutiwa waya na Mama Dangote kumpa shout out kwa kile kitu ambacho amekifanya, kwa sababu nyimbo ilienda sana. Lakini kubwa zaidi ambayo nataka kuliongelea hapa ni baada ya Diamondplatnumz kuperform hiyo nyimbo ya baba yake mzazi kwenye show yake ya Oman, and the more stories zitakuwa zinakuja, zitakuwa zimetrend sana sana. Nafikiri utakuwa umeona kuna baadhi ya clip ambayo ameipost Romy Jons kupitia IG page yake, lakini pia kuna story ambazo zinatapakaa zaidi na zaidi zinamuonyesha kwamba yes, Diamond anasupport muziki wa babake. I don't know kuna kitu gani behind ambacho hakiwareti karibu baina ya Diamondplatnumz pamoja na baba yake. It's maybe labda kutokana na Diamond kuwa na majukumu mengi sana ya kikazi. Mimi naitwa Bonish David, in The Minutes TV. Ciao.